Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, na moja kwa moja turindime viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na Tuisila Kisinda, bado sijaanza kazi. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya nyota klabu ya Young Africans Tuisila Kisinda. Nyota huyo aliweza kusajiliwa kutoka katika klabu ya AS Vita, ambapo ameweza kufunguka na kusema kwamba licha ya kuonyesha makali katika mchezo wake wa kwanza kwenye mchezo wa kirafiki wa kilele cha wiki ya wananchi, winga mpya wa Yanga Tuisila Kisinda amesema kwamba bado kuna mambo makubwa yanakuja, hivyo mashabiki waweze kutulia. Mbali na uwezo mzuri aliweza kuonyesha nyota huyo, juzi alifunga bao la kwanza katika ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya klabu ya Aigle Noir ya nchini Burundi, akipokea pasi murwa kutoka kwa kiungo Faisal Feitoto. Akizungumza na moja ya chombo cha habari Tuisila Kisinda alisema kwamba yeye na wachezaji wenzake wa kigeni wana deni la kuwalipa mashabiki wa Yanga kutokana na hamasa waliweza kuionyesha tangu walipotua nchini na juzi walipojaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikimnukuu nyota huyo alisema kwamba nimependa hali ilivyokuwa uwanjani, bado naamini kuna mengi ya kuifanyia klabu hii. Nawashukuru sana mashabiki tangu siku ya kwanza nilipofika hapa nchini mpaka kwenye mchezo huu. Hayo ni maneno ya Tuisila Kisinda, nyota huyo ambaye aliweza kusajiliwa katika klabu ya AS Vita. Nyota huyo alikumbuka aliweza kusajiliwa pamoja na wachezaji wengine akiwemo Mukoko Tonombe, ambapo alisema kwamba yupo tayari kwa mikiki ya Ligi Kuu Tanzania Bara inayotarajiwa kuanza mwishoni mwa wiki. Bao lingine la Yanga katika mchezo huo wa kirafiki liliweza kufungwa na Michael Sarpong, ambapo pia mchezaji huyo ni sajili mpya ndani ya kikosi hicho cha wana Jangwani. Yanga inaendelea na mazoezi kwa ajili ya kuanza msimu mpya kwa kuweza kuikaribisha Tanzania Prisons ya Mbeya, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini tukiachana na taarifa hiyo ambayo inahusiana na TK Master, panamzungumzia Tuisila Kisinda, tazame taarifa nyingine ambayo inahusiana na mshambuliaji mpya ambapo aliweza kuwasili nchini jana, panamzungumzia Sogne, ambapo mshambuliaji huyo mpya wa Yanga Yacouba Sogne ameweza kusema kwamba anafurahi kujiunga na timu hiyo na anaamini atapambana kuhakikisha anafanya vizuri ili kufikia malengo yanayotarajiwa na mashabiki wa klabu hiyo. Sogne alisema hayo jana mchana baada ya kuweza kuwasili nchini akitokea kwao Burkina Faso na kuweza kusaini mkataba wa kuitumikia Yanga kwa miaka 2. Nikimnukuu maneno yake alisema kwamba nimefurahi kuona mapokezi makubwa ya mashabiki, lakini kuja kuichezea timu ya Yanga ni kuhakikisha tunafikia malengo yanayotarajiwa. Lakini naye mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM Engineer Hersi Said alisema kwamba nyota huyo amewasili ili kuja kuitumikia Yanga na sababu za kuchelewa zilitokana na kuwa nje ya uwezo wao. Nikimnukuu alisema kwamba tayari mchezaji huyu ni mali yetu, yupo tayari kuitumikia timu yetu kwa muda wote atakapokuwa katika klabu yetu. Nyota huyo wa zamani wa Asante Kotoko alitua nchini jana saa 7 na dakika 20 mchana kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia kikitokea kwao Addis Ababa akiwa ni mchezaji huru. Sogne anaungana na wachezaji wengine wa kigeni wapya ambao ni Carlinhos, yuko Michael Sarpong, yuko Tuisila Kisinda pamoja na Tonombe Mukoko ambao juzi walikuwa ni sehemu ya utambulisho katika sherehe za siku ya wananchi. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye.